Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, na katika kipindi cha leo utakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Karibu uweze kuungana nasi, na tupo katika somo la sita ambalo linasema mashahidi wawili. Karibu sana. Ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungulia kwa ombi kisha tuweze kuendelea na kipindi chetu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi kwa ajili ya wema na uzuri wako. Tunakushukuru Baba kwa jinsi ambavyo ulipanga na unatuokoa sisi binadamu ambao hata akili zetu wakati mwingi hazijitambui. Asante kwa somo la leo. Twakualika kwa namna ya pekee Roho wako Mtakatifu atutakase na kututumia ili liwe baraka kwetu tunaojadili na kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen, amen. Asante sana Mchungaji Mika. Basi moja kwa moja tuende katika somo letu hili la sita katika robo ya pili ya mwaka wa 2024, mashahidi wawili. Mchungaji Tuvako, hapa tunakutana na hawa mashahidi wawili. Hapa nina maswali mawili ya hawa mashahidi wawili ambao tunawazungumzia katika siku ya leo ni wakina nani, na tunaangalia muktadha gani au katika juma hili muktadha wapi leo katika somo la juma hili, au ni muktadha gani ambao tunauona katika somo la juma hili. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, ninamshukuru Mungu kwamba ametujalia kufika somo la sita tunapotafakari juu ya mashahidi wawili.
Ndio.
Hakika yapo mambo kadhaa yatakayotuongoza kuwafahamu hawa mashahidi wawili, na ninaamini sitakuwa nimekosea kuanza kudokeza ya kwamba somo letu litatuongoza kuona ya kwamba hawa mashahidi wawili ni neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Tutaona kwa namna gani waweza kuwa hao kama wa mashahidi wawili, lakini kimsingi ndilo tunalolitazama katika mjadala wetu wa juma hili.
Ndio.
Mambo yafuatayo yatakuwa bayana katika majifunzo yetu ambayo yanaendelea katika mtiririko huu wa Pambano Kuu. Tunajikita leo na juma hili kwenye Pambano Kuu sura za 12 hadi 17. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hivyo sura hizo ndizo ambazo mjadala wetu unatokea, lakini katika namna iliyo ya kina zaidi ni katika Biblia, neno la Mungu. Fungu letu la kukariri ambalo limechukuliwa kwenye Isaya 40 aya ya 8 linasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu la simama au la dumu milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Neno la Mungu wetu la simama milele. Nilipoliangalia fungu letu la kukariri nikakumbuka msanii mmoja wa nyimbo wa muziki wa Kiinjili kule Afrika ya Kusini anaitwa Mzwakhe Mbuli. Ana namna yake ya kuimba ambapo anakuwa kama vile yeye anaongea, wengine wanaimba, na hivyo akawa anaongea maneno ya kunukuu aya hii na kwa lugha ya kigeni of course. Akawa anasema, grass withers, flowers fall, but the word of God abides forever. Na nilipenda namna pia labda anavyoweka pia wale waimbaji wanaosindikiza katika kuwasilisha ujumbe huu, kwamba neno la Mungu linaweza likapita kwenye mazingira yote magumu, lakini linasimama. Na nimalizie kwa kusema yafuatayo, mwenyekiti.
Ndio.
Tutamwangalia katika mjadala wetu kila mwana matengenezo katika muktadha wetu, lakini katika tukio la Ufaransa. Umeuliza muktadha wa tukio hili la mashahidi hawa wawili, na tutauona ukweli wa namna neno la Mungu lilivyopitia changamoto Ufaransa katika mambo makubwa matatu. La kwanza, namna ambavyo lilikatazwa na wakana Mungu, likachomwa, likakatazwa kutumiwa na kusomwa.
Lakini la pili, jinsi ambavyo wale wakana Mungu walifanya hata serikali ya Ufaransa kuwa ya kikana Mungu, ya kukataa kuwepo kwa Mungu. Lakini la tatu pia, jinsi ambavyo kwa namna hivyo watu waliokuwa waumini, wafuasi wa neno la Mungu, walivyouawa, walivyoteswa na kuteketezwa. Na napenda mfano wa Tyndale ambaye ni mwana matengenezo, William Tyndale, ambaye tulimuona kidogo juma lililopita, alipoulizwa ya kwamba nani alichangia sana katika uenezaji wa hili neno ambalo unaliamini, yeye akasema Askofu wa Durham, na wale mahakimu waliokuwa wanakwenda kumhukumu walimshangaa.
Ndio, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu huyu askofu wa Durham alifanya kitendo kikubwa sana cha kuharibu Biblia. Akasema kwa sababu huyu askofu wa Durham alichukua kwangu Biblia nyingi kwa gharama kubwa sana, akaenda akaziteketeza. Asijue kwamba kwa gharama vile ilivyokuwa kubwa, alivyonunua kwa bei kubwa, alinipa capital, alinipa mtaji mkubwa zaidi kwa ajili ya kutengeneza Biblia nyingi zaidi.
Ndio.
Na hivyo matokeo yake ni kwamba ile Biblia ilisambaa kwa wingi zaidi. Hivyo kwa ufupi nimetamka mambo kadhaa, lakini mashahidi wawili ni neno la Mungu, tutaliona katika muktadha wa Ufaransa na yale yaliyojiri.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, inawezekana kukutana na mtu akakwambia kwamba Agano la Kale halina umuhimu tena katika maisha yake au halifai kabisa kwa sababu tayari kuna Agano Jipya ambalo lipo hivi sasa. Mtu wa aina hiyo utamjibu kwa aina gani kulingana na muktadha wa somo letu la juma hili? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Nimefurahia pasta alivyokuwa anaieleza, akanipeleka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 29, 39, ambapo Yesu alitumia maneno kwamba mwayachunguza maandiko
Ndio. Ndio.
kwa kuwa mnadhani kwamba ndani yake mna uzima.
Ndio.
Alafu anasema uzima wa milele, alafu anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Nayo ndio neno. Yes.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa hiyo utaona pastor alikuwa anasema shahidi hao ni neno la Mungu, na Yesu anasema neno la Mungu ndilo linalonishuhudia.
Shuhudia.
Sasa nadhani ili tujadili vizuri hoja unayoiweka, twende Ufunuo sura ya 11. Na ningependa nisome aya ya 3 hadi ya 6. Aya 3 hadi ya 6. Neno la Mungu linasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia.
Ndio.
Fungu la 4, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Fungu la 5, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika, anasema vinywa vyao na kuwala adui zao.
Vinywa vyao.
Na mtu akitaka kuwadhuru, anasema sorry, mtu akitaka kuwadhuru vivyo hivyo, akitaka kuwadhuru hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Fungu la 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Mwenyekiti, Ufunuo 11 ambayo naona tutaisoma sana leo
Ndio.
imetumia lugha hii hii ya mashahidi na wanaonekana kutajwa kwamba wana vitu kadhaa. Kwanza wanatamkwa kwamba mashahidi wawili watafanya ushuhuda wao kwa muda uliotajwa wa siku 1260,
Ndio.
Ndio.
ambao katika masomo nadhani mawili yaliyopita tumeujadili, ukitajwa kwa namna tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mmoja alisema ukiona Mungu anafanya kitu kisemwe sana, yani anataja siku 1260, alafu anasema majuma miezi 42,
Ndio.
Mm.
alafu anasema wakati, nyakati na nusu wakati.
Kati. Mm.
Jambo hilo ni la muhimu sana na hataki tukosee kulielewa.
Mm.
Mm.
Amina.
Yeah.
Na kwa hiyo inaonekana Mungu alitaka sana tujue juu ya hiki ambacho kwa kinafanyika katika miaka hii.
Mm. Mm.
Na katika masomo mawili yaliyopita tuliona bayana kwamba hizi ni zama zinazojulikana kama zama za giza,
Mm.
Ndio.
Ndio.
Mm. Mm.
na wala hatukuwa na shida kutamka kwamba katika zama hizi moja ya vitu ambavyo viongozi wa dini walifanya,
Mm.
Mm.
ili viongozi wa kanisa la Kikristo wakati huo, wakati wa zama za Rumi, ni kuficha neno la Mungu, kulificha, kuficha Biblia na kuwaambia watu kwamba huruhusiwi kuwa nayo hadharani, na hata ukiwa nayo huruhusiwi kuifasiri, maana hujui,
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
na kuacha watu wachache ambao wamepewa dhamana hiyo ndio wakusomee na wakufasirie.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo utaona neno hili limefichwa, na tunajua ilikuwa ni kwa haraka. Kama mtazamaji amekuwa nasi atagundua kwamba kuna muunganiko wa haraka unaoonyesha kwamba mashahidi wamefichwa kwa siku hizi au kwa miaka 1260, maana yake katika zama za giza neno la Mungu likiwa limefunikwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio. Mm.
Lakini nimefurahi kwamba ametoa mifano kadhaa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Anazungumza juu ya kwamba kuna mafuta ambayo yanatiwa katika anasema kwamba wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana.
Mhm. Ndio.
Sorry, neno mizeituni, alitumia mizeituni miwili
Mizeituni. Mm.
Mm. Mm.
Mm. Jaza mafuta.
kila upande wa kinara cha taa,
Mm.
Ndio. Mm.
ambayo tunaelewa Biblia inazungumzia neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, na kwa hiyo ni taa, na kwamba kwa ufupi, na tunajua kwamba Biblia inatumia sana mfano wa mafuta kuwakilisha Roho Mtakatifu.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Kwa maana nyingine, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu neno lile linawezeshwa kuangaza.
Ndio.
Ndivyo linavyozungumzwa kwamba neno la Mungu chini ya uongozi wa Roho lina uwezo wa kuangaza kabisa, nuru yake ikamulika dunia yote.
Mm. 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 Ndio.
Na hivyo ndivyo lilivyokusudiwa.
Mhm.
Na cha ajabu mara hii tunalijadili liangaze, lakini likiwa limefunikwa.
Mhm.
Mm. Mm.
Sasa unajua kitu kilichofunikwa na bado kikafanya kazi ya kuangaza, hiyo sio hali ya kawaida.
Mm. Yeah.
Lakini nimependa pia kwa hiyo tunachozungumza hapa ni kwamba hazungumzii Agano Jipya tu, anazungumzia mashahidi wawili,
Ndio. Mm. Mm.
Ndio.
Agano la Kale na Agano Jipya
Mhm. Ndio.
Mm.
zote. Wako watu wengine wanadhani kwamba kwa kweli naitwa Jipya, lile la kale limeachwa, lakini kumbe la kale Jipya linaonyesha zaidi, linafunua zaidi lile la kale
Mhm.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
na kuonyesha jinsi la kale lilivyokuwa la kweli na namna ambavyo neno la Mungu limeshikana. Na utaona hata wakati wa Yesu jinsi alivyokuwa anarejelea hivyo, na mitume nao wameendelea kufanya hivyo. Lakini mwenyekiti, miongoni mwa vitu vinavyovutia juu ya Ufunuo 11 ni kile ambacho amesema kwamba mashahidi hawa wana uwezo, amesema kwamba atakaye jaribu kudhuru,
Mhm. Mhm. Ni aya ya 5.
nipende aya 5, akitaka kuwadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao.
Mm. Mm. Ndio.
Ilinikumbusha juu ya nabii hata Elia.
Mhm. Mhm.
Elia alitamka tu. Elia ana namna mbili, ingawa anatamka zaidi kwa mvua.
Ndio.
Alitumwa na Bwana, na alipoenda kwa neno lile lililopata mamlaka ya Bwana, mvua haikunyesha.
Mhm. Mhm.
Tena cha kufurahisha, miaka 3 na nusu,
Mhm. Yeah.
ambayo ni sawa na miaka ya utumishi wa Yesu.
Yeah.
Ndio. Mm. Mm.
Biblia ina namna nyingi za kuzungumza hii, ambayo hata hii siku 1000 260, ukirudi katika ile inavyosema
260 yeah. Wakati nyakati mbili na nusu wakati.
utaona nayo iko 3.5.
Ndio.
Ndio.
Lakini Elia kwa neno la Mungu mvua haikunyesha.
Na tutaiona tena mahali pengine nadhani.
Alafu sio hivyo tu, Elia hata alipotamka, walipoenda kumkamata kwa tamko kwamba kama aishivyo Bwana, kwa neno la Bwana moto.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini si Elia tu, ametamkwa Musa, maana amesema kwamba yeyote akitaka kudhuru itapata kwa mapigo ya namna zote.
Yeah. Yeah.
Musa alipokuwa Misri, Farao alipokuwa akikatalia watu wa Mungu wasitoke, kwa neno la Bwana mapigo yalishuka.
Ndio.
Yalishuka. Neno la Bwana lina mamlaka makubwa, ni kwa sababu halitendi kwa namna ya kibinadamu.
Mhm. Ndio.
Kwa kitu tunachojifunza hapa, mwenyekiti, kwa ufupi ni kwamba kama ambavyo Yohana 5:39 inasema kwamba hilo ndio linalonishuhudia.
Mhm.
Mashahidi hao wawili tunaozungumzia ni Agano la Kale na Agano Jipya, na chini ya uongozi wa Roho mamlaka yake sio ya kawaida.
Mhm.
Huwezi kuwazima hata kama limefunikwa chini ya, na ushahidi upo wa kutosha katika zama za kihistoria.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa ya mashahidi hawa wawili.
Mhm.
Mchungaji Tuvako, kulingana na unabii ambao tunajifunza katika juma hili, hawa mashahidi wawili ni kwa kipindi gani halisi ambapo walivikwa magunia? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru kwa swali zuri, na unavyoona kama ambavyo mtiririko wetu wa masomo haya umekuwa kwenye pambano kuu, ni muunganiko kabisa.
Ndio.
Tunarejea tena kwenye zile siku 1260. Kwa muktadha halisi tunaangalia kwenye aya chache. Nitasoma tena ile aya tatu ambayo mchungaji Mika ameisoma muda si mrefu, isemayo, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Aya nyingine ambayo iko vizuri ni sura ya 12 ya Ufunuo, aya ya 5. Napenda niende kwenye aya ile ya 5, ya 6, ya 14 na ya 15. Ni sura ile ya 12. Ya aya ya 5 inasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Ya 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Ndio.
Aya ya 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati mbili na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Aya ya 15, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya mwanamke, ya huyo mwanamke, maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Kwa lugha rahisi, kila moja hapa ya maneno yaliyotumiwa katika hizi lugha za kitamathali za semi, lugha picha, inawasilisha ujumbe wa kinabii.
Ndio.
Na kwa kweli manabii hawa wawili, mashahidi hawa wawili ambavyo tumeona katika muktadha wa sura ya 11 ya Ufunuo, wanaonekana dhahiri kuwa Agano la Kale na Agano Jipya. Na Kristo anaposema hawa ndio wanaonishuhudia hayo, huu ujumbe, yani neno hili ndilo linalonishuhudia, kwanza unafahamu ya kwamba wakati wa Kristo alikuwa anazungumzia juu ya Agano la Kale, maana ndilo lilikuwa limeandikwa.
Ndio.
Ikiwa ndilo linamshuhudia, basi linaendelea kuwepo kumshuhudia kwamba yeye ndiye Masihi aliyetabiriwa. Na sasa Agano Jipya linadhihirisha utimilifu wa kile ambacho kilitolewa katika ushahidi huo wa Agano la Kale. Naam, sasa katika siku zile ambazo zinatajwa kama ambavyo tuliona kwenye ule ufunguo ambao tuliona katika juma lililopita kwenye Ezekieli, Hesabu, siku moja kwa ajili ya mwaka mmoja.
Ndio.
Tunadhihirishiwa tena hapa ya kwamba kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo, Baada ya yani wakati ambapo mazingira ya kiutawala yaliyokuwa yameshinikizwa kwa nguvu mbili, kisiasa na kidini, yalipopinga kusomwa kwa neno la Mungu hususan kwa watu wa kawaida, uwezekano upatikanaji wa Agano la Kale na Agano Jipya kwa watu wa Mungu, ndipo mateso yaliposimikwa, yalipoanza kuimarika.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Na huu kipindi hiki cha miaka kuanzia 538 mpaka wakati ule mwaka 1798, tunapoona jinsi ambavyo jeraha linawekwa kwa yale mamlaka ya kidini yaliyoungana na mamlaka ya kisiasa.
Ndio. Mm.
Hiki kipindi kinakuwa cha miaka 1260 ambapo hawa mashahidi wawili wanakuwa wamevikwa magunia. Sasa lugha ya kuvika magunia ni lugha ambayo ilitumika katika kipindi cha hususan Agano la Kale kuashiria maombolezo, ni kuashiria hali ya msiba.
Mm. Mm. Mhm.
Na hivyo waliokuwa msibani haukuwa wakati wa kusimama kwenye majukwaa, ni wakati wa kuketi chini katika majivu na kuomboleza bila kuonekana mbele za watu.
Ndio.
Na kwa lugha hiyo ya mfano, kulingana na mazingira halisia, ilikuwa inawasilisha ukweli kwamba hawa mashahidi wawili watakuwa katika kificho, watakuwa katika kipindi cha huzuni, watakuwa katika kipindi ambacho hawataonekana kwa uhuru katika hadhara.
Mm. Mm.
Sasa naporejea katika maelezo machache kwenye ukurasa wa 72, ninaamini pia itambariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kuona maneno haya katika ibara ifuatayo. Ibara ya pili ya ukurasa ule wa 72 inaposema, kama tulivyokwisha kuona, tunaporejea katika angalio la tunapotazama somo la 4, Daniel 7:25 inasema mamlaka ya pembe ndogo ambayo ingezuka kutokana na kuvunjika kwa milki ya Kirumi ambayo ingewatesa watu wa Mungu kwa wakati na nyakati, na kihalisia hiyo ikimaanisha nyakati mbili na nusu ya wakati.
Mbili. Mm.
Wakati ni mwaka mmoja ya siku 360, na kwa hiyo nyakati tatu na nusu ni sawa na miaka na siku hizo 1260, hiyo ikiwakilisha miaka hiyo. Mamlaka ya maandiko yanapopuuzwa, mamlaka zingine za kibinadamu huibuka badala yake, na hii mara nyingi husababisha mateso kwa wale wanaoshikilia neno la Mungu, ambapo yalitokea wakati wa utawala wa upapa kuanzia mwaka wa 538 baada ya Kristo hadi 1798 baada ya Kristo. Na hapa namalizia kwa kusema yafuatayo katika ibara ya mwisho. Katika miaka hii 1260 neno la Mungu, mashahidi wake wawili walivikwa nguo za magunia. Kweli zao zilifichwa chini ya rundo kubwa la mila na desturi, na hivyo mashahidi hao wawili bado walitabiri, Biblia bado iliongea. Na hivyo hata katika nyakati hizi wa Waldensia, John Hus, Jerome, Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, John na Charles Wesley na kundi la wanamatengenezo wengine wengi walikuwa waaminifu kwa neno la Mungu kwa kiwango cha uelewa wao. Mashahidi walivikwa magunia lakini hawakufa.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Mika, bado tupo kwa hawa mashahidi wawili, na licha ya mashahidi hawa wawili kuvikwa magunia na wanafikia hatua ya kuuawa, hilo lilitabiriwaje na likatimizwaje sasa? Karibu sana Mchungaji Mika. Mm, mm,
Asante, asante. Amesema hawakufa, amesema lakini sasa wanauawa.
mm. Walifikia ile hatua
Ufunuo 11 aya ya 7 mpaka ya 9. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Ndio. Mm, mm,
Sasa.
Alafu anasema fungu la aya ya 8, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri.
mm.
Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Na anasema fungu la 9, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3 unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini.
Mm.
Mashahidi wawili
Mm.
Ndio.
wauawa ndio lugha inayotokeza hapa. Nianze kwa kusema tuna namna yetu ya kuwasiliana na Mungu sisi ni kuomba, labda pia kumwimbia, na yeye Mungu anawasiliana nasi kwa njia ya neno lake.
Mhm.
Ndio.
Moja ya mambo ya hatari sana ya kufanya ni kuzuia watu wa Mungu wasilione neno lake. Unawatenga na Mungu.
Mhm.
Ni Mungu neno lake ndilo ametupatia kama kiongozi wetu.
Mhm.
Yaani tunapolifungua tunamsikia akizungumza nasi.
Ndio.
Ukitaka kuwapoteza watu wazuie kusoma neno la Mungu, au yani wanyime kulijua.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa wa Adventista wa Sabato, kwa sababu mkazo ni kwamba kila mtu asome, achunguze, aelewe, aulize. Mwenyekiti,
Ndio, ndio.
Mhm.
hii ni jambo la msingi, kwa sababu na kinachofanyika hapa, ukishamtenga Mungu matokeo yake yatatokea.
Yeah. Sana, sana, sana. Mhm.
Ndio.
Sasa ingawa siwezi kusema sana hili, lakini ni kweli kwamba katika zama za giza, katika kipindi hiki cha miaka ya kuanzia 538 ambazo kama alivyosema pastor, usishangae
Mm. Mhm.
Ndio, ndio.
kurudia rudia, ni imekusudiwa ikaziwa hivyo hivyo, kwamba utawala wa Kirumi unapotoka, ile Rumi ya kipagani.
Ndio, ndio. Mm.
Nikisema ya kipagani maana yake sio ya kidini, kwa sababu kuna Rumi ya kidini, Rumi ile ambayo sio ya kidini.
Ndio. Yeah.
Unapotoka Justinian yule emperor anapotoka, kwa sababu ya zile pembe 10 ambazo naambiwa tawala zile 10 zinaibuka, ni kwamba alikabidhi madaraka ambayo tunaweza tukasema ni ya kisiasa, ya kijamii, ya kidini, yote yalikuwa kwa kiongozi wa dini ambaye kwa wakati ule kwa kanisa la
Mm. Mm.
Ndio.
Kristo alikuwa Papa.
Mhm.
Na ndiyo maana kuanzia mwaka 538 unaona sauti ya kanisa sasa.
Mhm.
Yako mengi yalifanywa hapa, yako mengi, na unajua, usidhani kwamba ukifanya kinyume na neno la Mungu watu hawataona.
Mhm. Mhm.
Wanaona na wanaweza kusema kabisa hiki anachofanya, hata hiyo dini yake haisemi hicho.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Sasa waliyafanya hayo mengi.
Mhm.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Nirudi tena kwako Mchungaji Tuvako. Lakini kabla sijarudi kwako, naona muda si rafiki. Twende kwanza mapumziko, alafu tukirejea kutoka mapumziko tutaweza kuendelea na mada nyingine kuhusiana na hawa mashahidi wawili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, tulikuwa na mchungaji Mika akieleza wale mashahidi wawili kuvikwa magunia. Sasa kabla hatujakwenda kwa mchungaji Tuvako, hebu kwanza malizia kile kipengele kile cha hao mashahidi wawili jinsi ulivyokuwa ukieleza. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Hapa tunazungumza juu ya mapinduzi ya Ufaransa na kile ambacho walifanya kwa mashahidi hawa wawili.
Mhm.
Ndio, ndio.
Lakini huenda ni vizuri zaidi kujiuliza kwa nini wanafanya hivyo.
Mhm.
Jibu la msingi ni kwamba kutokana na wale waliokuwa wakisimamia neno la Mungu kupotosha mno.
Mpaka mchambuzi mmoja alisema viongozi hao wa serikali wa Ufaransa walipoangalia wakasema huu ni ujinga kabisa huu.
Mm. Mm.
Yaani hawawezi hawa kuruhusiwa kuendelea kufanya huu ujinga, kwa sababu walikuwa wanaitumia kwa manufaa yao na kwa namna ya kinafiki.
Mhm. Mhm.
Nilipokuwa nikifikiria nikakumbuka kuna wakati FIFA maarufu sana duniani,
Mhm. Mhm.
Ndio.
lakini kuna wakati viongozi wake walikamatwa kamatwa kwa nani?
Mhm.
Basi walisema kulikuwa na mambo ya shutuma sijui za ufisadi, sijui zaidi, lakini ilisemwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Mm.
Haya, mchambuzi mmoja anasema ndio yanayofanya Ufaransa inaamua kuleta mapinduzi yake yale iliyofanya mwaka 1789.
Mhm.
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 Yani ni kwamba waliangalia wakasema huu ni ujinga, wakaona kama dini hii inayoitwa Ukristo ni uchafu.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo wakaamua, nilikuwa naangalia, wakaamua kwanza waipige marufuku.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Piga marufuku kabisa hiyo dini inayoitwa Ukristo, maana walikuwa wanaona ndio uchafu kabisa. Na kinachofanya waseme hivyo ni kwa sababu wale waliokuwa wanaisimamia waliigeuza kuwa hivyo kwa kuwa wamefunika hawa mashahidi wawili.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo wakaona ni uchafu, wakafunga, wakasema kuanzia sasa hamna juma la siku 7. Wakaanzisha juma la siku 10.
Ndio. Mm.
Ili yote kuepuka tu watu wasije wakasema inafika siku ya kwenda kwa ibada.
Mhm.
Mm.
Wakaamua kwamba Biblia ichomwe moto na zikakusanywa na kuchomwa moto.
Mhm.
Ndio. Mm.
Na mahali pengine nimeona kuna zingine walikuwa wanafunga farasi
Mm.
Ndio.
zinakokotwa kokotwa na kutawanywa.
Yeah.
Mhm.
Lakini wakaona si hivyo tu, wakaamua waingize na kitu tunaita ukana Mungu.
Mhm.
Mhm. Mm.
Badala ya siku ile ya ibada, yani wakatamka kabisa kwamba hakuna kitu kama Mungu.
Yeah. Mhm.
Na wakaanzisha dini ambayo mwanamke hai alikuwa ndiye kama kiongozi wa, ndiye waliyekuwa na muabudu.
Mm.
Yeah.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona, wanasema Mungu wa mantiki.
Mhm.
Mm.
Mm.
Na Biblia zikachomwa moto na watu wote walioonekana kuendana nazo wakauawa. Kulikuwa na mauaji makubwa ya ajabu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka niseme cha kwanza hicho kwamba kisababishi ni hiyo, lakini mwenyekiti,
Ndio.
kuna maneno mawili matatu ambayo huwezi kuyaepuka kuyazungumzia.
Ndio.
Mm.
Kwa mfano ametaja juu ya Sodoma
Mhm. Na Misri.
na Misri.
Mm.
Tunaelewa kwamba Sodoma katika zama zake siri kubwa ya Sodoma ni ule walikuwa na ule uasherati ule.
Mhm.
Mm.
Katika zama hizi ambazo Ufaransa inakataa dini ya neno la Mungu, walizama huko zaidi.
Mhm.
Ndio.
Walizama huko zaidi. Najua kuna upande mwingine wa kulisema hilo.
Mm.
Misri ilikuwa inakana Mungu kabisa. Hata Farao anapoambiwa kwamba Mungu anataka wape watu wake ruhusa wakamwabudu, anasema Mungu ni nani?
Mhm.
Mungu mwingine tena. Misri walikuwa na vimiungu vingi na hata Musa akirusha fimbo chini na wao wanaonyesha kwamba hiyo ni kitu kidogo tu, na sisi tunaweza tukarusha vya kwetu, japokuwa vilikuwa vinamezwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo na amesema kutokana na jinsi Biblia ilivyofanyiwa, nimeona mahala fulani anaweza kwamba kuna siku moja Ufaransa kule katika zama hizi waliuawa watu zaidi ya 50,000.
Mhm.
Mm.
Na bila shaka ndio maana Biblia inasema ni katika maeneo haya ndipo Yesu alisulubishwa. Ametumia neno kusulubishwa.
Ndio. Mm.
Kwamba yani mauaji makubwa yalifanyika katika kujaribu kuhakikisha kwamba Biblia inazikwa kabisa. Na nimeangalia ametumia neno kwamba kwa siku 3.5, ambayo
Mm.
Mhm.
kiunabii ni miaka 3.5.
Ndio.
Na miaka hii 3.5 wachambuzi wengine wanasema ni kuanzia mwaka 1793 mpaka 97,
Mhm. Ndio.
Ndio. Ndio.
ikianzia mahala fulani pale katikati, ambapo ili zoezi la kuhakikisha kwamba hao mashahidi wanatamkwa kama wamekufa, Biblia
Mhm.
Mm. Mm.
zimechomwa, zimefanywa hivyo, ni kama yani Ukristo unapigwa marufuku kabisa ili usiwepo.
Mm.
Na unajua kwamba ni kipindi Wafaransa wanapopindua ndio hapo katikati inakuja 1798 ambapo unaona hata papa wanamkamata na kumweka ndani, kumpeleka kwenda naye kule Ufaransa kwa ajili hiyo.
Ndio.
Changamoto ni hiyo kwamba kwa sababu ya kutokuitendea haki Biblia na kuingiza upotofu, ikafasiriwa kwamba dini ndio yenye shida na neno la Mungu ndio yenye shida, kumbe wanaoongoza ndio wameingiza yale ambayo sio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini basi Ufunuo 11 fungu la 9 ni pale mwisho, nisome maneno machache ya mwisho.
Ndio.
Mhm.
Anasema Husema kwamba miili ya mashahidi wawili wa Mungu ingelala bila kuzikwa kwa siku 3.5, yaani siku za kiunabii zilizowakilisha miaka halisi 3.5. Ukana Mungu ulikuwa katika kilele chake katika mapinduzi ya Ufaransa angalau kwa miaka 3.5. Kipindi hiki kiliongezeka kutoka Novemba 93 mpaka mwaka 77, wakati serikali ya Ufaransa iliondoa sheria zake za kidini zenye vizuizi. Ilifika mahala na wenyewe wakaona lile juma la siku 10 ni kituko tena, mambo yamechanganyika. Yaani sasa ukiondoa Biblia ni laana zaidi kuliko baraka. Wakakaa kwa sheria bunge, wakarejesha tena uhuru wa dini.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Mchungaji Tuvako, nirejee sasa kwako. Kwa mujibu wa maelezo ya Mchungaji Mika yanaonyesha kwamba hawa mashahidi wawili wanafufuka tena baada ya kuuawa. Sasa jambo hilo kiunabii tunalionaje na lilitimizwaje? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Ni mnyororo. Baada ya Novemba 1793, ile miaka mitatu na nusu inapofika mwishoni au katikati na kuelekea mwishoni mwa mwaka 1797,
Ndio. Na.
ndio unakuwa sasa unasema kama ni mwisho wa yale mapinduzi ya Kifaransa ya kwa ajili ya, yani dhidi ya neno la Mungu, lakini linakwenda kuwa hai tena, na ndiyo maana ya lugha ya aya ya 11 ya Ufunuo 11. Ufunuo 11 aya ya 11 inasema ya kwamba likawa hai. Niisome. Na baada ya siku hizo tatu nusu roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Tunajua mambo yaliyotokea sasa kuanzia 98 pale ambapo yule jenerali anakamatwa, bali papa anakamatwa na jenerali yule, na hivyo lile jeraha linaingia kwa mamlaka ile ya kidini. Lakini baada ya hapo ndipo wamisionari, mashujaa wa hii habari ya neno la Mungu, mashujaa wa mashahidi wawili wanapoanza kuinuka upya, kama William Carey ambaye anatajwa kwamba alienda kule India na kule akatafsiri Biblia katika lahaja nyingi, sio tu kwa Kihindi, lakini lugha ndogo ndogo nyingi za Kihindi.
Ndio.
Na hiyo kwa kweli ni karama ambayo Mungu alimwekezea William Carey, na wakachochea sana nguvu ya Biblia ikaonekana kuja upya, na hivyo ikaenezwa katika sehemu nyingi ulimwenguni kote.
Ndio.
Na hivyo hiyo ya William Carey ni mojawapo tu ya zile ambazo zinatajwa kuwepo baada ya mwaka 1997 kuja sasa katika kuelekea karne ya 19, yani kuelekea miaka ya 1800. Hivyo si kwa bahati kwamba hilo lilitokea, ni utimilifu wa ule unabii ambao ulikuwa umewekwa. Unajua kuna huyu bwana ambaye anafahamika kwa umaarufu wake kama Mkana Mungu, Mfaransa aliitwa Voltaire.
Ndio.
Aliwahi kusema, niliwahi kusoma sana habari yake, na kuna kauli zake nzuri tu, nzuri sana, ambazo katika muktadha uliochanya zinaweza kuwa vichocheo vizuri. Lakini hii kauli nadhani ilikuwa hasi, na alipoitoa bila mashaka ilikuwa inasimika kweli ukana Mungu wake ambao ulimgharimu. Aliposema maneno haya, napenda ni nukuu kama ilivyo kwenye kurasa 74 kwenye mwongozo wetu. Nimechoshwa na watu wanaosema kwa kurudia rudia kwamba watu 12 walianzisha dini ya Kikristo, ikimaanisha wale mitume.
Mitume.
Nitathibitisha kwamba mtu mmoja anatosha kuishinda dini ya Kikristo. Sasa alikufa, hilo halikuwezekana, licha ya kwamba alidai kwamba atathibitisha hilo. Baada ya kuwa amekufa, mamilioni ya watu wameinuka, sio watu 12 tena, wala sio tu wale ambao wao kama Wafaransa waliwapiga vita. Mamilioni wameibuka wakieneza Biblia kwa namna ambayo haiwezi kuzuiliwa tena. Na hivyo kwa lugha rahisi ni kwamba maandiko yanashuhudia yenyewe Kile ambacho hawa mashahidi wawili watadumu kukionesha.
Ndio.
Nitamke tu bila kuzisoma kila aya, lakini Zaburi ya 119 aya 89 inaposema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Yaani duniani ni moja, lakini mbinguni ni katika utawala ambao ni Mungu mwenyewe anausimamia. Lakini katika Zaburi ya 111 tena aya 7 na 8 anasema matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Hivyo anasema maagizo yake yote yanadumu na yamethibitika milele. Hivyo neno la Mungu, nimalizie kwa kusoma ibara ile pale katika ukurasa wa 74. Neno la Mungu linaweza kushambuliwa, linaweza kukandamizwa, lakini halitaondolewa kamwe. Hata wengi wanaodai kuwa Wakristo hudhoofisha mamlaka yake kwa njia mbalimbali, wakitilia shaka sehemu za Biblia, kama tulivyoona pia hata katika somo la juma lililopita.
Ndio.
Wakijaribu kupoteza chapa yake ya kimungu. Anasema na kweli ya Mungu mara kadhaa imedhoofishwa. Hatupaswi kamwe kwa namna yoyote ile kujiruhusu kushawishiwa na mashambulizi haya ya neno la Mungu. Bado iko hai, liko hai hili neno, litadumu kuwa hai tena, na limekuwa hai tena baada ya mashambulio yale, na likizungumzwa, likinena na mioyo ya wanadamu, likipumua maishani mwao kwa upya, likionyesha nguvu ambayo Mungu, ndio maana ile aya 11 inasema nguvu itokayo kwa Mungu ikayaweka maneno, yani mashahidi hawa wawili kuwa hai tena na wanadumu hivyo milele.
Kwa Mungu. Nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, upo kwenye ukweli, lazima uongo utajitenga pale. Sasa tunaona hapa ushindi unaoonekana, huu ni ushindi wa moja kwa moja katika upande wa ukweli, na hoja ya patakatifu inadhihirishaje ushindi huo kulingana na unabii ambao tunajifunza kwa kipindi hiki, au kulingana na unabii ambao tunajifunza katika somo letu hili? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nimefurahi kwamba pasta amehitimisha kwa kurudia tena kwamba haya hawakuinuka wenyewe, ila ni Mungu aliyefanya.
Ndio.
Kujaribu kupambana na neno la Mungu ni kujaribu kupambana na Mungu, na hutaweza.
Ndio.
Hutaweza, ni swala la muda tu. Anaweza kuruhusu uende kama shetani alivyoruhusiwa kule Edeni. Shetani alipewa nafasi Edeni, akaonekana kabisa kama na hata amepewa miaka maelfu hii. Lakini mwisho wa yote neno la Mungu linasimama, ladumu milele. Sura ya 11 imeanza kwa kuonyesha shetani anaamini kwamba analimaliza sasa na futilia mbali, lakini inamaliza kwa ushindi.
Amen.
Amina.
Na nafurahi kusoma fungu la 15 ya Ufunuo 11. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wanne waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifulifuli, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umetwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Fungu la 19. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana. Ndani ya hekalu lake kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Ndio.
Moja ya vitu ambavyo tulivitazama juma lililopita ni kwamba hawa wana matengenezo ambao Mungu aliwasimamisha walikuwa na vitu vilivyowapa nguvu ya kwenda.
Amina.
Kando ya ukweli kwamba Roho wa Mungu alifanya kazi ndani yao, Lakini aliwaelekeza kutazama ahadi za Mungu.
Mm.
Amina.
Na ahadi ya Mungu ni kwamba Yesu alishashinda Kalvari.
Mhm.
Haya mengine yanaenda tu, anaita watoto wake waje. Shetani ni adui anayetapatapa.
Mhm.
Ndiyo pambano kuu linaendelea, lakini shetani anatapatapa na utadhani kabisa kama anataka kufanikiwa, kama alivyoenda ikaonekana miaka mitatu ile na nusu kama kweli Biblia inataka kufutiliwa na dunia ikaduaa juu ya kile kilichofanya Ufaransa.
Ndio. Mm.
Japokuwa iligeuka pia kuwa laana kwa namna fulani kwao, lakini ghafla tena bunge lile lile lililopiga kura kukataa likafanywa lipige kura, maana Mungu ndiye aliye.
Mhm.
Hii ndio inayotuambia kwamba hata kama jitihada za kidini zilizoshikana na serikali na kufanya jumuiya ya watu kubwa zitafanya jitihada kubwa ya kutaka kuwa kama linafunika neno la Mungu, watafanya kile tu Daniel anachosema, atajaribu kubadili majira na nyakati, lakini huwezi kubadili.
Mm. Mm. Majira ya hata faulu.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Walijaribu kuzika, lakini huwezi kuzika. Unazikaje?
Mm.
Kwa sababu fungu la 19, kando ya kwamba mafungu ya 15 mpaka 18 yanazungumza juu ya kama wakati ambao Yesu sasa anatawazwa,
Mhm.
Ndio, ndio.
Mm.
Mm.
na kama anatawazwa ni kwamba ufalme wake unaingia.
Mm.
Hatimaye ni kwamba uovu utakomeshwa, wenye haki waliopitia nyakati ngumu za mateso, kama wale wanaolia katika Ufunuo hapo hapo kwamba hata lini Bwana, watakatifu wako wataendelea kuwa, anasema roho za wafu zikalia.
Mm.
Mungu akasema ngojeeni kidogo.
Mm. Mm.
Hatimaye Ufunuo 11 inapofikia mwisho inaonyesha kwamba hatimaye Yesu anachukua ufalme wake
Mm.
Mhm.
na watakatifu wake sasa watarithi manabii na wote walioteseka, waliouawa, na waovu wataenda kupokea ile iliyo ijara yao.
Mm.
Mm.
Ndicho inachoeleza. Lakini angalia fungu la 19 linaonyesha hekalu mbinguni, na ndani ya hekalu kuna sanduku la agano, na ndani ya sanduku la agano kuna amri 10.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ndio.
Kwa zile jitihada zote za kufunika, kujaribu kubadili, si unafutaje wakati ziko mbinguni?
Mhm.
Mm. Mm.
Ni sawa na mtu anayesema ngoja tupoteze ushahidi hapa, lakini ushahidi umewekwa mahala ambapo hapafikiki, iko kwa Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatimaye ukweli ni kwamba kama mtu yeye wa mawazo yake anamwambia afanye jitihada ili afunike neno la Mungu,
Mm.
Ndio, ndio.
angeacha tu,
Mm.
Yeah.
kwa sababu mwisho wa yote litasimama vile vile, na watu wa Mungu watakatifu waliosimama na Bwana watasimama kama washindi,
Mm.
Mm.
na ndivyo inavyoonyeshwa hapa.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Mchungaji Tuvako, Ufaransa kama nchi inaonekana iliwatendea vibaya sana hawa mashahidi wawili ya kuliko nchi nyingine zozote zile.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Sasa nini matokeo ya kuwatendea vibaya hawa mashahidi wawili Ufaransa?
Nakushukuru mwenyekiti.
Mm, mm.
Ninapojibu swali hili nina mambo kama mawili hivi ambayo nafikiri yanaungana vizuri sana na kile ambacho tumeelezwa juu ya ushindi wa ile kweli.
Ndio, ndio. Mm.
Katika ukurasa wa 76 kuna maelezo machache katika ibara ya kati, na yataja hivyo pia kwa manufaa ya mpenzi msomaji, msikilizaji na mtazamaji. Tunapoangalia hapa katika ibara ya kati, anasema wakati Ufaransa ilipomkataa Mungu na kuiweka Biblia pembeni, watu waovu na roho za mashetani walifurahia kufikia lengo ambalo walilitamani kwa muda mrefu, ufalme usiodhibitiwa na sheria ya Mungu.
Mm. Mhm. Ndio.
Roho wa Mungu anayedhibiti, anayeweka kizuizi dhidi ya nguvu za kikatili za shetani, alikuwa ameondolewa kwa kiwango kikubwa, na yule ambaye furaha yake ni kuwaona wanadamu wakiwa katika mateso aliruhusiwa kutekeleza mapenzi yake. Wale ambao katika mateso, wale ambao kumradhi, waliokuwa wamechagua huduma ya uasi waliachwa wavune matunda ya uasi mpaka nchi ikajazwa kwa uhalifu na kutisha kiasi ambacho kalamu haiwezi kuandika.
Mm, mm.
Nchi ilivurugika. Na anasema kutoka katika majimbo yaliyoharibiwa na miji iliyovunjwa kilio cha kutisha kilisikika, kilio cha uchungu mwingi sana. Ufaransa ilitikiswa kama vile tetemeko la ardhi linavyotikisa nchi. Dini, sheria, utulivu wa kijamii, familia, dola na kanisa, vyote viliharibiwa na mikono ya watu wasiomcha Mungu.
iliyokuwa imeinuliwa dhidi ya sheria ya Mungu. Ni ukurasa wa 235 katika Pambano Kuu. Hilo ni moja, lakini la pili, mwenyekiti, hivi karibuni nilimsikiliza
Mhm.
mstaafu mmoja ambaye alikuwa balozi kwenye Umoja wa Mataifa akieleza uzoefu alioupata katika kufanya kazi za kusuluhisha migogoro ya kimataifa, na wakakuta kwamba bila hata kuwa na upendeleo wa kidini na hata wa kihistoria, nchi zilizoachwa na ukoloni wa Kifaransa ukilinganisha na nchi zilizoachwa na mataifa mengine yaliyotengeneza makoloni kama Uingereza, hata Marekani, nchi zilizoachwa kutoka mikononi mwa Ufaransa duniani kote, masuala yao ni magumu mno, hali zao ni mbaya sana.
Mm. Ndio.
Hata leo tunapoongea ni mbaya sana.
Mm.
Ni kana kwamba ile laana ya kuharibu mashahidi wawili imebakiza chembe chembe katika sayari ya dunia popote Ufaransa ilipopita.
Mm. Mm.
Na hivyo inatisha kwamba nchi au taifa au mafalme zilizotawala zikiinua Biblia juu zimeendelea kutawala dunia hata kwenye hoja mpaka leo.
Mhm.
Hivyo athari, umeuliza mwenyekiti, ilikuwaje?
Ndio, ndio.
Ilikuwa hivyo kulingana na historia ya Pambano Kuu, lakini ipo hivyo hata leo.
Naam. Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa hayo. Hebu sasa Mchungaji Mika, japo kwa ufupi sasa, somo letu leo nasema kwamba mashahidi wawili. Ni hoja gani ambayo tunatoka nayo hapa katika somo hili la sita? Karibu.
Asante mwenyekiti.
Mm, mm.
Kwanza niseme tena, tungependa kumwomba mpenzi mtazamaji apate muda asome kile kitabu cha Pambano Kuu,
Ndio.
Naam.
Mm.
kwa sababu haya mambo ni mambo yaliyotukia katika historia.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo akisoma ni rahisi kwake kuiona kwa upana zaidi.
Mm.
Ndio.
Muda wetu wa kipindi hapa hautoshi kueleza
Yote.
Yote.
Mm, mm.
kila kitu.
Mm.
Na kama alivyokuwa amesema Pastor mwanzoni, ni sura ya 12 mpaka ya 17.
Mm-hmm.
Ndio.
Leo tumetazama maneno yaliyojengwa kwenye ukweli kwamba majani yakauka, ua la nyauka, lakini neno la Mungu ladumu milele.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Milele.
Mm-hmm.
Mm.
Tumeona jitihada ya kuwanyima watu neno na matokeo yake mabaya ambayo yalifanya hata jamii kaasi kabisa.
Mm.
Naam.
Na tumeona kwamba pamoja na kwamba walijitahidi kuwanyima ili waweke ya kwao, lakini hawakulizima kabisa.
Mm.
Ndio. Mm.
Chini ya magunia lilikuwa bado linafanya kazi.
Mm.
Na tumeona, utadhani kama kielelezo, jaribio la kulifuta kabisa kupitia kwa taifa la Ufaransa, na jinsi lilivyokuwa baya
Mm. Mm.
Mm.
na athari. Pastor alikuwa anaeleza hapa sasa hivi. Nashukuru kwamba hatimaye Mungu aliliinua na Ufaransa ilipitisha kwenye bunge lake kwamba uhuru wa dini urejee, lakini basi athari zake jinsi ambavyo zimeendelea kuwa.
Mm. Mm-hmm.
Mimi nitaka nisema mama chache baada ya somo la leo.
Ndio.
Moja,
Mm. Mm.
kama kuna kitu ambacho sisi kama watu tuliomchagua Mungu tunahitaji kufanya ni kulishika sana neno lake
Mm.
Ndio.
na kulisoma kwa bidii,
Mm.
Mm.
kulila kuliko chakula tunachokipenda zaidi.
Mm.
Mm.
Yaani kujitahidi kwamba unajilisha,
Mm.
Mm.
yaani unakula na Mungu akujalie kila unaposoma uhisi kwamba Mungu anazungumza na wewe.
Mm.
Ndio.
Lakini jambo la pili, tusije tukajaribiwa na matakwa yetu ya kibinadamu tukadhani kwamba hata kama tungetumia nguvu au tungetumia ujanja tuna uwezo wa kuzika neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Ni swala la muda.
Mhm.
Wamejaribu katika historia kujaribu kubadilisha badilisha, kujaribu kushinikiza, kujaribu kuua wengi, lakini mpaka leo lipo na linaenda.
Mhm.
Sasa siku hizi shetani atakachokuwa amefanya labda si kuwanyima watu Biblia, labda ni kuipotosha, kujaribu kufasiri, kupotosha, kuruhusu upotoshaji wake.
Mm. Mm.
Tuliangalia juma lililopita juu ya zile sola zile,
Ndio.
Mm.
kwamba neno la Mungu linajifasiri lenyewe. Kwa
Mm.
Mhm.
maombi mengi na kutafuta Roho Mtakatifu tungelisoma tujilishe. Ni neno hili linalotuonyesha kwamba muda si mrefu Tutaenda nyumbani. Na ni neno linalotuonyesha kwamba kila anayekubali, haidhuru amekuwa na hali gani, akimpa Yesu maisha yake, kuna zawadi ya uzima wa milele hivi karibuni.
Amina.
Kwa hiyo mimi napendekeza neno la Mungu kwa kila mtazamaji kwamba ndio liwe zawadi yako na raha yako katika maisha yako.
Amina. Amen. Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika na nikushukuru sana Mchungaji Tuvako katika somo hili la sita, mashahidi wawili. Muweze kubarikiwa sana.
Amen.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika somo letu hili la mashahidi wawili, likiwa ni somo la sita juma hili. Mimi ni Fanuel Tanda, kwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Nakutakia tena uweze kuungana nasi katika juma lijalo katika robo hii ya Pambano Kuu. Nikuombe Mchungaji Mika uweze, Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu sana, tunakusifu, tunakutukuza, tunakuabudu, maana wewe peke yake ndiye Mungu. Asante kwa sababu ushahidi wa kutosha kupitia kwa mashahidi wawili, neno lako takatifu umethibitishwa maishani mwa watu wako, maishani mwetu. Twakusihi ya kwamba kama ambavyo tumejifunza katika somo letu la juma hili, Roho Mtakatifu ambaye anaweka uhai katika mioyo yetu kulingana na mapenzi yako, yeye anayetufundisha na kutukumbusha yote uliyotuagiza, ajazwe katika mioyo yetu, kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ajazwe kwetu wenyewe tunaohusika katika vipindi hivi, na utusaidie kuakisi neno hilo katika maisha ya kila siku. Kwa namna hiyo tuandae kwa ajili ya furaha ya ujio wako mara ya pili. Tunakushukuru kwa sababu umetusikia, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.